Live kukuletea NBC Premier League. Leo ni siku kubwa kwa wananchi Yanga wakitafuta alama tatu mbele ya Mbeya City, timu ambayo imeonyesha ubora mkubwa sana msimu huu. Waamuzi wa mpambano huu Athman kutoka kule Katavi yuko tayari kabisa kuchezesha mchezo huu. Namzungumzia Fiston Kalala Mayele akiongoza safu ya ushambuliaji akisaidiana na Saidi Ntibanzokiza Antibiotic. Matias Lule, kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupanga timu yake kimbinu, anaanza na Juma Luizio Ndanda pamoja na Paul John Inonga katika striking force. Wananchi Yanga nao wanashabiana rangi zao na CCM, lakini wao bila shaka si CCM. Acha tuone Nasruddin Nabi kama atapata ushindi leo. Matias Lule yuko katika benchi pale. Ni siku nyingine nzuri sana ya NBC Premier League. Karibuni sana katika uwanja huu. Nani atapata alama tatu? Tunao nafasi ya kushuhudia na pambano limeshaanza. Job jaribu kuingia ndani katika nafasi ile, inarejeshwa tena. Abu Twalib Msheri yupo onside, anajaribu kutafuta engo nzuri, mimina ndani huku, jaribu kutafuta engo ile. Oh, maridadi kweli kweli ile. Manake Juma Shaban akiwa amesimamishwa Jezi Moloko on space. Jezi Moloko anajaribu kucheza V-pass kona. Hiyo kama pundamilia mbugani. Jezi Moloko. Juma Shevuna ameenda kuokoa mipango ile. Kuna nafasi ya kuachia boli lile. Anapenyeza pasi nzuri imefika. Jaribu kuangalia cheza Msheri. Wako bora sana Mbeya City. Tazama pasi iliyopigwa na Juma. Pigania post kwa David Bryson, control nzuri, anagawa upendo. Ntibanzokiza upendo huo. Zawad Deo Munishi, mzee wa kazi. Dickson Job, huyo hapo Dickson amepiga mbali kweli kweli. Fiston Kalala anammegea mtu, hakuna mtu. Jezi amezembea. Mwenyekiti ambaye pia ni rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tazama Jezi Moloko, ni Fiston Kalala Mayele, Fiston Mayele ni kwa Saido Ntibanzokiza. Jezi Moloko sasa, Jezi anasambaza nzuri, Fisto line two ana rule out offside again. Mara hii ni Fiston Kalala Mayele. Kwenye teknolojia utaona tu Jezi Moloko ajaribu kuweka, haikuwa offside, haikuwa offside, haikuwa offside, alikuwa onside Mayele. Luizio Ndanda anayetafutwa ni mume ya Jackie Juma Luizio Ndanda. Oh, hey. Alikosa ile move nzuri sana. Muniwe radhi ambao umepata usumbufu. Ni 2013-14. Ni kadi ya njano anaonyeshwa Zawadi Mauya, mchezo na Simba. Alicheza foul dhidi ya Juma Luizio na mwamuzi akasema ni foul. Cheza vizuri Dr. Jezi Moloko, Dr. Aucho, pasi nzuri, upendo Saido Deo Munishi uko macho, halali huyu Deo Munishi huyo yuko macho kweli kweli. Wananchi bwana wametulia. Yannick Bangala amechorwa pale. Oh, the only one Yannick Bangala, na ndo kiungo ambaye amekuwa akifanya kazi maridadi kweli kweli. Tazama pasi iliyopigwa na Baba Paroko, huu ni mume wa Jackie. Lakini kwenye eneo lile ambalo Juma Luizio Ndanda aliingia, kwanza mpe.
Hongera kwa kufika eneo lile. Na hao ndo wazee wa ndio maana Twinzile. Good football, good football kutoka kwa Mbeya City. Richardson anayetafutwa sasa ni Dulaz Jamal. Oh wow. Yani Kibangala le sasa anatafuta Saido Ntibazonkiza. Huu mpira vipi atawai? Anao tena Saido. Anaweka ndani, cheza Hamadi Waziri, good defending. Nzuri sana ile Hamadi Waziri. Discipline ni kubwa sana katika safu ya ulinzi ya Mbeya City. Zawadi Mauya. Zawadi! Goal kick. Mama sema sasa twende. Saido anajaribu kutafuta nafasi, Deo Munishi anapangua. Anaingia mazima mazima. Bado. Mamza sema chezeni mpira. Wananchi wako live wa Mnyeto. Anayetafutwa ni Dr. anacheza Deo Munishi. Dakika 45 nzuri.
Yanga na Mbeya.
Anasema kandanda ianze na huyo ni Athman. Athman kutoka kule Katavi, referee wa mchezo huu ni Yanga na Mbeya City. Anapoteza Dr. Aucho sasa. Anamwekea Fisto. Saido Ntibazonkiza kama imekataa hivi. Bila shaka amepata maumivu. Kadi ya njano kwa Ibrahim Selemani. Zote ile ukisikia mguu wa shingo, mguu wa roho, ndio hiyo hapo. Alipiga cutting moja matata kweli kweli, akala mguu wa Dr. Faisal Salum. Nyota huyu Mzanzibari. Wako wachezaji wengi wanaocheza soka Tanzania bara na wengi wakimtazama kama role model. Yuko pale specialist Saido Ntibazonkiza, cheza Deo Munishi, good save. Deogratias Munishi alidive akaenda kaipaka mafuta ya nazi yale. Na ya nne Saido anajaribu kuweka ndani kule, cheza Deo Munishi. Bakari Mwe beki ni beki tu, lakini pia timu za vijana amecheza. Oh, wanatunishiana vidali pale, vidali vya wanaume wawili wale wanaofugafuga ni kama kondoo pale, vichwa vile kika. Kocha ambia Dr. Khalid Aucho, kadi ya njano, kadi ya njano. Feitoto Faisal Juma Luis Yondanda anajaribu kumtafuta katika engo nyingine ile, Ibrahim, goal kick. Ibrahim Selemani Ibra pa. Tunasubiri mtu afungue. Saido Ntibazonkiza sasa. Mayele aliomba Fisto Kalala Mayele, no off target. Eliud Ambokile, mchezaji wa zamani wa TP Angla Mazembe, lakini pia baba Paroko anakwenda nje. Dr. Aucho anamwekea sasa katika nafasi Fisto. Ni bora sana, ni bora sana Fisto. Mohamed Nasir Denal Nabi, Matias Lule yuko pale. Dr. Aucho, Feitoto Abdallah anamwekea Fisto. Hamza sema ni foul. Boli na ameshagadi vizuri. Feitoto, yes, alichezewa foul na Azizi Andambwile na refari aliiona, lakini tazama kula alikopokea Fiston Mayele, tayari mpira ulikuwa ujasho. Saido wapi? Hamza sema ni kona, amebabatiza. Saido jaribu kuweka ndani kule, Hamadi Waziri jaribu kuweka shuti le. Hey! Feitoto Abdallah. Zawadi Mauya out in sure boy.
Salma Abubakar, Saido out, Chico Ushindi ndani. Dickson Shua, Dickson atafika, tandika, reli imekwama. Dickson Mbundo, Mayele amechelewa, Shua Boy ameigusa. Faith over, mama we, ulinzi bora sana, jaribu kucheza nje ya lango. Fiston Kalala Mayele, Dickson Ambundo anaokia Feitoto, sasa ni Fiston Mayele. Hamadi Waziri the stopper, Hamadi Waziri Tajiri the stopper. Shua Boy analainisha kwenye vyuma ambavyo vimekaza. Feitoto anamwekea Chico Ushindi. Chico Deo Munishi. Mwaisa Mtumbada anasema vipi Mwaisa? Soka papo. Acheza kona ile, weka ndani kule, anainisha vyuma vile. Feitoto anakwenda chini, foul. Classical match ya NBC Premier League. Chico Ushindi wa Kubanza, weka cross katika nafasi. Deo Munishi anasema soka hapo Mwaisa. Mwamuzi anasema vipi Deo? Matias Abe Toze, tunao hawa wameuma meno. Mwananchi akiwa na bendera ya DRC ametulia. Chico Ushindi wa Kubanza. Deo Munishi kataka mali ile. Tazama ulimwaga upendo, good pass. Chico Ushindi. Festo alikuwa amefungua bila shaka. Chico Ushindi kama angekuwa na fikra za haraka, kwa sababu alikuwa tayari yuko katika tight angle. Was very tight. Engineer Hersi Said ameshika kichwa na kuna akamwambia ah, kudadeki. Huyo apiga moyo tu. White mapesa wa Yanga. Makame yuko pana anasema mpira uishe usiishe. Mechi nzuri, kadi ya njano kwa Deo Munishi. Mwamuzi anasema alipoteza muda tu pale. Chamawe Richardson Ng'ondia amepiga trouble. Refa anasema nyanyuka, acha ujanja, ni fair challenge. Anawaka kweli kweli, cheza mpira ule. Mechi imemalizika. Hii ndo ligi kuu, tunafurahi kuitazama. Anafuata Matias Lule. Sura hizi bila shaka zinaashiria aliwapa game plan nzuri, na wamesema Fisto hakuna kutetema. Ni ngumu sana kupata alama moja katika uwanja huu. 0-0 full time, NBC Premier League, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.